Mdau mkubwa wa michezo Yusuf Mehboob Manji amefariki dunia.
Ndio.
Magazeti yote hii leo yameandika. Sasa Uhuru limeandika Dr.
Naam.
Ndumbaro pamoja na Hersi wamlilia Yusuf Manji.
Huyu Manji sio tu mashabiki, kwanza mashabiki wa klabu ya Yanga watalia sana kwa sababu huyu ni mmoja kati ya watu ambao waliweka Yanga kwenye ramani ya dunia.
Leo bana. Alia Ramani aliipa heshima, aliipa
Sana alipambania.
Na in fact unavyoona leo Yanga imevutia kina GSM ni sababu ya Manji.
heshima. Manji alisema inawezekana.
Hayo baba, inawezekana hii timu ukiibeba vizuri klabu hii itakuheshimisha na itaiheshimisha mpaka taifa.
Na taifa ndicho hicho.
GSM ameangalia Manji
Manji alipambania sana.
sana.
Alipambania
Nakumbuka kuna baadhi ya mechi alikuwa analipa kabisa watu waingie bure.
bure, katupa raha sasa, katupa watu raha sasa, tukaenda kufaidi mipira bure yani.
Huyo utaratibu wa GSM wa kuingiza watu bure, si Manji ndio alianza sana.
Kuna mechi moja nakumbuka ilikuwa Yanga sio na nani
Mwanza hiyo.
Mwanza ile.
ilipigwa Mwanza hiyo. Yeye akasema bwana watu mtaingia bure.
Nikwepo pale.
Mwanza. Ulikuwa Mwanza ile. Watu wakatumbukia pale kiumba hiyo bwana hiyo.
Wakati wa Manji Yanga haina njaa.
Haina njaa wewe.
Na sio tu kwenye mpira, kuna watu wametolewa porini sana na Manji.
Na wakati pia
Hiyo ni sehemu ya pili ya watu ambao
hiyo sehemu ya pili sasa.
Sana.
kwa sababu tunafahamu Manji alikuwa kwa upande wa pili, Manji alikuwa mmoja kati ya watu wenye roho nzuri sana.
Sana.
Watu hakuwa na baya. Hakuwa na
Na Manji
Akikushiba.
baya.
unajua alikuwa anapiga kote.
Hatusemi leo kwa sababu hayupo.
Hayupo
Haya yalikuwa yanasemwa.
Akikushiba.
Ni mmoja amejijengea hiyo kitu hiyo kwamba yeye ni mtu
hata alivyokuwa hai. Hiyo heshima. Manji hakuwa na mkono mfupi.
mgumu.
Mkono wa bilika hakuwa nao.
Mkono wa birika hakuwa nao.
Shida kumfikia tu.
Pale ndio ilikuwa mtihani.
Kumfikia na kwenye siasa huku watu wa Mbagala wanajua walivyofaidi.
Diwani.
Alikuwa jioni wao pale Mbagala. Na wakati fulani pia mpaka akashinda kura za maoni sema
Vibaya sana ubunge alikuwa anachomoa.
unaona bwana?
Wakaambia mzee umeenda mbali.
Unaona bwana? Kwa sasa Yusuf Mehboob Manji amefariki dunia. Na kitu kimoja ambacho inawezekana watu hawajakifahamu sawa sawa, Manji ndo alikwenda kumaliza mgogoro wa Yanga asili na Yanga kampuni.
Ni sahihi.
Yeye ndo aliita yale makundi yote, mgomvi mbaya ambao uliutawala Yanga.
Ugomvi mbaya sana ule.
Wewe ulikuwa ukisikia kila siku, sisi Yanga asili bwana, kila mzee mzima marehemu.
Muda mrefu sana ulitafuna sana Yanga.
Sisi ndo asili bwana, sio nini?
Ilikuwa shughuli pale.
Yeye akawachukua wale wote pande zote mbili zilizokuwa zinavutana, akaziweka mezani, akaumaliza ule mzozo. Leo hii unaisikia kuna Yanga asili?
Hamna.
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 Leo sasa hivi anaimba tu GSM, GSM, GSM.
GSM, GSM. Sasa hivyo naimba wimbo huu.
Moya.
Huyo ni Yusuf Mehboob. Nakumbuka kwamba watu wengi walipambana kutaka kumaliza mgo, wengi walishindwa.
Wote walishindwa.
Lakini Mehboob alivyoingia pale Manji, Mungu amlaze mahala pema, tunamzungumza leo.
Amen.
Yeye alikuwa, na ndio maana Manji wana Yanga wanamheshimu mno marehemu. Siku moja nilikuwa naendesha mimi mkutano wa Yanga, nilikuwa MC pale.
Sana.
Ulikuwa mkutano na mabadiliko, Yanga inaenda kwenye mabadiliko. Manji akahudhuria. Watu wakamuona ameingia, na aliingia tu kama mwanachama, alikwenda tu pale. Watu wewe una Manji, bwana tunaomba Manji aje tusalimie tu. Atusalimie. Nikamwambia mnamtaka Manji? Ndio. Akaja pale mbele akawasalimia watu. Yaani kusema kweli Manji ameondoka duniani, lakini wana Yanga watamkumbuka.
Yanga.
Na tutasikia mengi kipindi hiki tukiachilia mbali Yanga kwa upande wa Manji, tutakuja kusikia mengi siku mbili hizi, najua na watu wengi wataandikwa mengi mazuri.
Namkumbuka.
Ndi.
Na moja kitu kizuri ambacho tukifurahia ni historia.
Historia.
Yeah.
Historia ya baba yake yeye mzee Manji. Ni jinsi gani alikuwa mzalendo kweli kweli.
Mzee Mehboob
Mehboob Manji, yani mmoja kati ya wafanyabiashara wa awali ambao ni wazalendo kweli kweli, ambao waliamini kwamba wanaweza kufanya wenyewe.
wa awali. Ndio.
Na anachosema na ni moja kati ya tunasema kwa nikitaka kutumia msemo mzuri ambao si rasmi sana.
Ndio watu wanachonga yale.
Unajua kipindi cha Nyerere wengi tulikuwa wengi hawawezi kukumbuka, sisi tulikuwa wadogo, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuwa tajiri.
Ni kweli.
Tena tajiri ukiwa industrialist especially, yani ukiwa mtu viwanda maviwanda.
Viwanda.
Nyerere alikuwa haruhusu kutokana na sera ya ujamaa.
Ujamaa.
Lakini kulikuwa kuna watu wachache ambao walikuwa na ukaribu na umaalum na Nyerere, walikuwa wanaweza kuwa matajiri na kufanya biashara za viwanda na uzalishaji mkubwa. Mmoja wao kati ya wachache hao alikuwa mzee baba yake Manji.
Baba yake, ni kweli. Ni kweli.
Aliweza kutengeneza ukwasi akiwa hapa pa nyumbani Tanzania, na alitengeneza brand yake kubwa ndani humu humu.
Ndio. Ndio.
Yusuf Ali Bodybuilders kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Yusuf Ali bodybuilder.
Gereji moja kubwa sana Keko.
Kwa tengeneza board za magari hizi, board hizi.
Na yani from zero mpaka kwenda mahala.
We bwana wewe, hebu angalia hapo siku hizo.
Ndani humu humu.
Miaka giza
Meza. Yani humu humu sifuri hapa hapa mpaka kimetoka kitu hapa hapa.
Bwana.
Unaona vitu kama hivyo? Adimu hizo.
sana.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo atazungumzwa kwa wanayafahamu vizuri, lakini ni hiyo ndio, na ndio maana Manji alikuwa anakubalika.
Kwa ukubwa kwa kadiri anavyokwenda.
Kwa sababu baba yake alijijengea heshima kubwa sana.
Unaona bwana?
Sana, alikuwa anaheshimika sana.
Sasa ukituuliza kuhusiana na wasifu wake, Manji amezaliwa Oktoba 14 mwaka 1975 hapa hapa Dar es Salaam Tanzania.
Hela hizi
Atafutwa.
Na mpaka anafariki alikuwa na umri wa miaka 49. Yaani moja tu, mwaka mmoja tu afikisha 50.
Jana bado.
Na mwaka 95 akaianzisha kampuni inaitwa Quality Group Limited. Unaona, iliyofahamika Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa sababu kabla wamesema alikuwa na kampuni inaitwa ile Yusuf Ali Bodybuilders. Wewe bana wewe.
Ndio, tengeneza mabodi ya magari, mabasi.
Mabodi ya magari haya. Yaani magari yote yalikuwa na mabodi yalikuwa yanaundwa hapa. Yanakuja magari, mabodi yale yanaundwa hapa. Unaona bwana? Sasa alisoma shahada ya uhasibu kutoka chuo cha Hofstra pale New York, Marekani, na mwaka 2015 alichaguliwa kuwa diwani wa Mbagala Kuu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa enzi za uhai wake alifanikiwa kupata watoto wawili. Marehemu ameacha watoto wawili na aliongoza Yanga kwa miaka 5 akiingia madarakani 2012 na kujiuzulu 2017, na anakumbukwa na wanayanga kwa kutoa mataji 4 ya ligi kuu.
Back to back hiyo.
Back to back hiyo. Unajua ile, unajua ndio kipindi cha, unajua Yanga ilisumbua, yani miaka 4 yake ile imesumbua, yani Simba walisahau.
Yanga ilisumbua sana chini ya maji. Yaani Simba tulisahau kabisa.
Na unajua baada ya kuondoka Manji ndio Simba akachukua 4 mfululizo.
Maji. Bakuli zilianza haraka sana.
Simba amechukua na Yanga ikaanza bakuli sasa. Yanga ikarudi kwenye bakuli.
sasa hivi wana ndoo,
Sasa hivi tena utawataka.
Sasa tena Yanga unawataka mimi.
Na anakumbuka, unajua kwa kuchukua wachezaji wote alikuwa anawataka. Unajua alimchukua Emmanuel Okwi akiwa wa moto wa Simba.
Kaka, huyu wewe leta hapa mchezaji.
Akaingia kwa akamwambia bwana mlete huyo Emmanuel Okwi anataka kiasi gani weka.
hela ipo.
Shingapi kwani?
Aliingia akamchukua mtu anaitwa Kelvin Yondani. Simba shilingi ngapi?
Shingapi mweke hapo?
Leta huyo Cotton huyo, akamleta.
Cotton twist bwana.
Umeona bwana? Sasa amefariki tarehe Juni 29 katika jimbo la Florida nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Huyu ndio Yusuf Mehboob Manji ambaye hatunaye. Magazeti ya leo yameandika.
Kurasa za magazeti.